Ni wakubwa ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu sana na inabidi atupe experience kidogo.
Wakubwa kwenye tasnia.
Mkubwa.
Naam.
Mkubwa, shikamoo.
Salamu.
Eh bana, tupo live sasa hivi Planet Bongo hapa.
Ndio.
Eh bana, hongera ya kumbukizi ya kuzaliwa.
Ndio.
Tukasema bana leo tupige story kidogo ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa na utupe experience kidogo kwa miaka yako hadi sasa hivi na tunakoelekea. Tasnia yetu inaweza ikawa labda kwako wewe ikawa imekufanyia vitu vingi sana au umeifanyia vitu vingi sana tasnia. Kitu kipi ambacho unaweza kuongea kwa ufupi zaidi kuhusiana na hii game yetu ya Bongo Flava?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tulipoitoa na tulipoifikisha iko tofauti, lakini mbali na hapo siwezi kusema eti kwamba haijanifanyia nilichokitaka. Nadhani imeifanyia na inaendelea kunifanyia, lakini dhati kabisa ilikuwa lengo la kusababishia vijana wengi wapungue kukaba, kuiba, kuonekana wananyanyasa watu. Na wakati huo tulipoingia, wakati huo ndio kulikuwa na wao mama Komando Yusu suma nini hao watoto wa vibaka vibaka wa mitaani.
Ndio.
Lakini tangu tuanze kupata kutengeneza hii ajira, mwanzo ilikuwa sio rasmi, lakini sasa hivi imekuwa rasmi. Kwa hiyo tunashukuru kwanza serikali yetu, lakini vile vile sasa hivi tunashukuru sana serikali yetu inaongozwa na Mama Samia kuzidi kuongeza uwezo, kuongeza nguvu, kuongeza mapato, kuongezea mikopo wasanii, ili mradi waone sanaa yao sasa inalipa kuliko tulipotokea.
Si ndio? Hapo ukiongelea issue ya serikali pia nimeona taarifa kutoka BASATA ya Zuchu akiwa amefika pale, na nimeona pia kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wao kule msanii wako Zuchu ambaye amefungiwa miezi 6. Kwa hizi taarifa ambazo zipo mitandaoni sasa hivi unaweza kuziongeleaje mkubwa, ikiwa ni msanii wako pale WCB?
Mimi labda niseme kuzungumza sasa hivi ndio kwa uongo. Mimi sasa hivi nazungumzia birthday kwanza, lakini na vile nazungumzia shughuli ya mwanangu iliyopita juzi, maanake mwanangu juzi nilikuwa namuozesha. Umeona, na imeungana na hii kuzaliwa kwangu.
Ndio.
Na Mungu akijalia Jumamosi, Alhamisi hapo naye kutakuwa na maulidi nyumbani kwangu Kilungule. Hivyo ndo naweza kuongea kwa sasa hivi, lakini vile vile ninaweza nikaongea kwamba nawashukuru Watanzania kwa kujitokeza kwa wingi siku zile, maanake ilikuwa Alhamisi.
Ndio.
Alafu na vile vile mimi kuambia Watanzania wakati huu wa majonzi ya mzee wetu Mzee Mwinyi, tuzidi kumrehemu, maanake marehemu mara nyingi wanapenda sana, au marehemu wanachotaka sana, au marehemu chakula chao sana ni dua. Kwa hiyo tuombee dua ili mradi Mwenyezi Mungu waliotangulia wote awalipe malipo mema.
Si ndio mkubwa? Lakini taarifa ni za kweli
Taarifa zipi?
hizi za msanii kufungiwa, maanake kama ofisi imeshazipata, maana hapa
Yaani mimi nimeona BASATA umeongea katika, lakini hilo swala la Zanzibar silijui. Na ndio maana kwa sababu sitaki niongelee, sababu siwezi kujua kilichofanyika huko Zanzibar.
Ndio.
Ila ninaweza nikaja kuzungumza baadaye wakati ningeanza kujua kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Hongera by the way tena kwa hujatuambia miaka yako mingapi mkubwa, au sio rahisi sana kutuwekea?
Mimi sifichagi miaka yangu. Mimi nimezaliwa 73 mpaka leo 2024, utajua mwenyewe ni miaka mingapi. Kwa hiyo makalenda mengi nimechana. Kwa hiyo nikizungumza kwenye mdomo wangu nazungumza vitu vya hekima, tusizungumze kukuropoka. Kwa la msingi nadhani hapo watu watakuwa wanajua nimezaliwa 73 mpaka sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
51 hiyo mkubwa, hongera sana.
Hamna noma mama.
Bana.
Hapa lakini namaanisha umetimiza miaka 51.
Na Mungu akijalia, na wala sina miaka mingi ya kukaa Tanzania. Na miaka pengine 19, sio kwa manchi.
Unataka wame nchi?
Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka 60 tu. Sasa mimi nani? Kwa hiyo Mungu akijalia baada ya miaka 19 inawezekana mkaenda kunipanda baridi tu.
Bana mkubwa, hongera sana pia. Kwa yes, sawa.
Nashukuru sana.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Watu maarufu ama watu ambao tayari wana nafasi kubwa kama yako huwa wanajaribu kusherehekea siku kama hii kwa namna ya tofauti tofauti. So kwa upande wako, kwa mtu ambaye anafuatilia kazi yako angependa kufahamu Mkubwa Fella siku kama hii hususan huwa anaidedicate upande gani?
Mimi mara nyingi kwanza mimi na ibada yangu moja ya kutembelea wagonjwa. Umeona? Sasa kama ukija kwenye hospitali mfano Hospitali yetu Temeke na nafanya yale Mungu alionisababishia kwa wakati husika. Maana Ijumaa sio sana Alhamisi, Alhamisi sio sana Jumatatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinifikishia na najaribu kushare na wenzangu, kuwasupport wenzangu. Umeona? Kwa hiyo la msingi nitafanya kwa yale Mwenyezi Mungu aliyonijalia.
Okay. Sawa sawa.
Lakini wala sina maana ya kufunga midisco, ya kufunga muziki, ya kufanya nini, hamna. Ila vijana wenyewe ndio wananifanyiaga. Tu bwana mkubwa yeye, tunaomba uje sehemu fulani. Mara nyingi kama hii kesho kutwa nimeona wametengeneza watu pale Savoy, wameniita nende sisi tukakate keki na wao, lakini ni wadau wa Temeke yangu hii.
Sawa sawa. Mkubwa, mimi nataka tumalizie kwa staili hii. Nataka uweze kushare na shabiki ambaye anafuatilia muziki wa Tanzania kutoka kwako mkubwa. Umeitazama game kwa muda mrefu sana kama ambavyo amesema Rich Msafi. Nataka tuambie kitu gani kimoja kikubwa ambacho haupendezwi nacho kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Unajua dunia imebadilika.
Ndio?
Dunia imebadilika tofauti na tulipotokea. Sasa leo wewe unaweza ukasema upendezi, kumbe wewe mwenyewe umepitwa na muda tu. Umeelewa? Lakini usije ukasema bwana, haya mimi siyapendi. Uyapendi kwa muda wako wewe, lakini kwa muda wa wenzio yanaonekana yapo sahihi kwenye jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku tuangalie tu tulinde heshima ya nchi yetu, lakini mbali na hapo vile vile tulinde ile mipaka ya nchi yetu, lakini tulinde amani ya nchi yetu.
Oh yeah. Shukrani sana kwa time yako mkubwa.
Anaitwa Mkubwa Fella, ametimiza miaka 51. Kaka unaji